Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Akamwambia ninyi maisha yenu yatakuwa hapa. Biblia inatueleza kwamba Adamu na mke wake, yani Hawa, hawakuvaa suruali wala gauni. Waliishi wakiwa uchi ndani ya ile bustani. Lakini walipewa neema ya kufurahia humo kwenye bustani. Na Mungu anawaambia, okay, matunda yote yaliyoko humu mnaruhusiwa kuyala. Yaani mtaweza kula vyote vilivyoko hapa kwenye hii bustani, isipokuwa huu mmoja tu. Tena Bwana akamwambia, huu mmoja msile wala msiguse. Yaani huruhusiwi hata kusogelea, hata kubonyeza kama limeiva au halijaiva. Msile wala msiguse, kwani mkigusa mnakufa. Adamu na Hawa walimsikiliza Mungu na waliyapokea maelekezo ya nani? Ya Mungu. Kwa muda wote waliishi bustanini hapo kwa kuogopa, kwa kutambua kwamba yale matunda ni hatari katika maisha yao. Mti wa matunda wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu amemsisitiza Adamu. Hapa ndo naweka kambi kwa sababu ndo palipo na kusudi la somo langu hili la awali. Sema amen. Anamwambia kwamba vyote hivi mnaweza kula, lakini hii msile wala msiguse. Na akawaambia madhara yake kwamba mkigusa kwa hakika mtakufa. Waliishi bustanini kwa kutambua kwamba hiyo ni miko ambayo Mungu amewapa. Amewatahadharisha kwamba katika bustani wanayoishi nayo kuna danger, kuna hatari. Piga makofi wa mshono la. Sema amen. Sema amen. Sasa baada ya kuwa wameendelea kuishi na Adamu na Eva na Hawa wakiwa katika hiyo bustani, si kwamba walikuwa wanaambatana kama kumbikumbi vile. Sema amina. Maana maandiko yameandikwa kwamba kuna wakati nyoka anakuja anamkuta Hawa peke yake, Adamu akiwa hayupo. Alipokwenda mimi na wewe. Lakini maandiko yanaeleza kwamba alikuwa hayupo, akakutwa Hawa peke yake. Nyoka akamwambia, akumbuka hilo jina la nyoka, ndiye Adamu ndiye aliyempa hilo jina. Sema amina. Yaani hilo jina la nyoka ni Adamu aliyefanyeje? Aliyempa. Nyoka akamwambia, eti mmeambiwa kwamba haya matunda msiale? Sema tumeambiwa, maana tumeambiwa ni hatari sana, yanaweza kutuletea shida. Nyoka huyu akawaambia, ni kwa sababu tu hamjayaonja. Maana laiti mungeyala haya na yamewazuia, kwa sababu kila mtakuwa na ufahamu, mtakuwa na akili. Ndio maana amewazuia. Kwa hiyo nyoka Akamwambia Hawa maneno hayo, na Hawa akasema hebu ngoja nijaribu. Akachuma tunda katika hayo matunda ambayo wameaswa na Mungu aliyewafinyanga na kuwaweka hapo asile, yeye akalichuma akala. Wakati anaendelea kula, mume wake naye akaja akamwambia, hebu onja hii uone ilivyo. Wakati anakula, ghafla wakajiona wako uchi. Sema amen. Wakajiona wako uchi. Yaani baada ya kula yale matunda tu ghafla ndio wakaona kwamba hivi kumbe tuko uchi hapa. Na wakaanza kutafuta, kwa sababu kuwa na nguo, wakaanza kutafuta majani wakayashona. Wakaanza kuunganisha majani ili watengeneze namna ya kujistiri. Sema amen. Sasa Mungu alikuwa na tabia ya kuja bustanini kujihudhurisha, kuangalia. Alipokuja hamuoni Adamu, hayupo. Adamu hayupo. Adamu hayupo. Adamu amekimbia bustani aliyopewa na nani? Amekimbia. Amekimbia bustani aliyopewa na Mungu, na huko aliko ana majani kwenye kiuno chake amejizungushia. Na Bwana alipofika akaanza kumwita Adamu. Adamu. Adamu akasema, niko huku, maana nalisikia sauti yako nikajificha. Naomba tusome ujengeke zaidi. Niwe kama mjenzi anayemwagilia maji kwenye ukuta aliyoujenga. Sema amen.